Bwana, kama kawaida hapa ni jijini Arusha na nipo na mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba mkoa wa Arusha. Bwana, kama kawaida nipo na Mbongo Mbongo, lakini pia nipo na Kijiko ambao ni mashabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia wanachama hai wa klabu soka ya Simba. Na kumbuka kwamba klabu soka ya Simba wamewasili pale nchini Afrika Kusini, Durban pale kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya klabu soka ya Stellenbosch, na nipo na wanachama wa Simba hapa, tutazungumza mengi ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na klabu soka ya Simba mechi ya siku ya Jumapili. Bwana, nipo na Kijiko Kijiko, lakini pia Mbongo Mbongo. Bwana Kijiko, habari yako bwana?
Safi ndugu yangu.
Mambo yako fresh?
Unyama mwingi.
Bwana, shehe wangu umepotea sana bwana, kitambo sana.
Hapana, nimepoteza kwa sababu ya maisha tu hapa na pale kupambania riski, lakini nipo. Na nipo naendelea kupambania Simba yangu.
Kwa Simba hii hapa kidogo inawapa raha sana mashabiki wa Simba bwana. Naona sasa hivi mambo ni mazuri sana.
Kwa Simba hii ni zaidi ya ubaya ubwela, kwa sababu slogan hii ilianza toka msimu uliopita, lakini kwa raha hizi tunazopewa na Simba ni zaidi ya ubaya ubwela. Simba kila mmoja lazima enjoy. Hata usipoipenda Simba lazima utafurahi kutokana na yanayofanywa na Simba. Kama rais mwenyewe wa nchi hii, yeye mwenyewe anafurahi. Nani mkubwa kumzidi rais katika nchi hii? Kwa hiyo kila mmoja anafurahi kutokana na makubwa anaendelea kufanya na nyama Simba Sports Club.
Bwana sawa, huyu hapa ni Kijiko, lakini pia nipo na Mbongo Mbongo. Bwana Mbongo, mambo vipi?
Hatuishii hapa. Ubaya ubwela. Nguvu moja. Kidile mwali kivika. Niko poa ndugu yangu, kama unavyoniona nipo live katika kijiwe chetu hapa. Lete masuala ya ubaya ubwela.
Bwana, Simba mmewasili salama pale nchini Afrika ya Kusini, lakini pia tumeona rais alitoa ndege, katoa malazi, lakini pia ni hamasa za kutosha hizi. Kwanza hizi hapa zinawapa vipi motisha ya mashabiki na wanachama wa Simba?
Kwanza hatuna budi sisi mashabiki wa Simba Sport Club kumtakia kheri nyingi zaidi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu unajua ndugu yangu, penye ukweli tuzungumze ukweli. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza ameweka goli la mama. Pili, anatoa sapoti ya pili kwa timu yetu ya Simba Sport Club kugharamia gharama zote za usafiri, maradhi, maana yake gharama zote za ile safari yetu kwenda kucheza mechi ya pili dhidi ya Stellenbosch analipia yeye Mama Samia. Ni jinsi gani sisi wa Tanzania, sisi wana Simba Sport Club kumuona rais wetu huyu kweli, kwanza ni mpenda michezo, lakini anatakia mema vilabu vyetu vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana sio jambo dogo Bwana G, Bwana Godson, kutoa gharama za kutoka Tanzania kwenda South Africa ni hela ndefu sana. Lakini amesema mimi kama mpenda michezo namba moja ndani ya nchi hii natoa sapoti yangu hii, bali nyinyi kama nyinyi wachezaji, viongozi na mashabiki wa Simba Sport Club kuiombea dua timu yenu. Lakini yeye asha play part kubwa kabisa kuleta matokeo chanya kwa timu yetu. Hatuna budi popote ulipo mwana Simba, tumuombe kheri zaidi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa neema ama wema huu ambao ametufanyia.
Bwana sawa. Na Kijiko bwana, ndio hivyo, mmewasili salama pale nchini Afrika Kusini. Hizi hamasa na motisha ambazo zimekuwa zikitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye michezo, kwanza nyinyi zinawapa vipi hamasa mashabiki na wanachama wa klabu soka Simba?
Awali ya yote una haki ya kumshukuru Mungu kwa Rais Samia, Mwenyezi Mungu kumjalia kuwa na hamu ya kuipaisha michezo Tanzania, kwa sababu leo katika renki ya CAF Simba inashika nafasi ya 4. Ubora wa Simba kimataifa kuna mahali umechagizwa na nguvu kazi ya mama yetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pongezi, vigelegele na nderemo ziende kwa mama, kwa sababu tayari mama leo tunapozungumzia swala la Simba, miaka ya nyuma tumezoea vilabu vinajisafirisha wenyewe, vilabu vimeenda sehemu mbalimbali, Nigeria, Morocco, wapi, unaona bwana. Lakini leo mama amesema hapana. Usafiri nitagharamikia, chakula, hoteli, Na kila kitu kinachohusiana na masuala ya mchezo huu, na masuala ya mchezo huu, basi mama yeye kila kitu atasema atafanyaje? Atapambania hiyo hali. Kwa hiyo ni jinsi gani anatia motisha. Leo imefika mahali mama thamani ya goli ameliongeza kutoka milioni 10 mpaka milioni 20 goli moja. Umeona bwana? South Africa tukashinda goli mbili tayari zaidi ya milioni 40. Ni mshahara wa Mpanzu na Mukwala. Umeona bwana? Kwa hiyo tayari kwa nini usienjoy? Kwa nini usifurahi? Kama mpenda michezo namba 1 Tanzania ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye mwenyewe anatia hamasa. Wewe shabiki wa Simba utashindaje kutoa shilingi 10,000? Sio, yani sio uwanjani kwa Mkapa, 10,000 tu hata bandani, ili upate kuangalia burudani ambayo unaipata kutoka kwa Simba. Kwa hiyo yangu mimi sina makubwa ya kuzungumza sana, ila naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia rais wetu kuwa kipenzi cha wanamichezo wote, lakini pia kujali hasa timu ambayo inafanya vizuri zaidi kuwakilisha bendera ya taifa la Tanzania.
Na tunaona sasa hivi mna advantage ya goli moja, lakini mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba ni kama vile hawajaridhika. Hii hapa kwa upande wako unaizungumziaje issue?
Tumezoea ni kweli, hata mimi nizungumzie binafsi, nizungumzie kwa mtazamo wangu. Binafsi mechi iliisha, lakini kuna mahali bado kuna kiu fulani haijakidhi kile kiwango. Ni kweli kwa sababu tumezoea kwa Mkapa Simba hatoki mtu. Tumezoea aggregate Simba hata kama tulifungwa kimataifa nje ya nchi zaidi ya goli 2-3, ila kwa Mkapa uwezo wa kupindua meza tunao. Kwa hiyo kitendo cha sisi kwenda kucheza kwenye ardhi ya nyumbani kwa Kizimkazi Zanzibar, umeona bwana, tukashinda goli moja, lakini dakika za jioni tukakosa goli lingine ambalo tayari tulikuwa tunaongeza kwa aggregate goli 2. Kwa hiyo kiasi fulani kidogo imetunyong'onyeza, lakini mpira una matukio matatu, umeona bwana. Lakini dakika 90 za mwanzo tumetoka goli moja, bado tuna kibarua kingine kigumu cha dakika 90 za pili. Mwalimu wetu ambaye ni kocha wetu, kocha la boli, kocha bora Tanzania na East Africa kwa ujumla. Tunaamini baadhi ya maeneo tulioteleza kama kikosi, baadhi ya maeneo tulioteleza kama timu atayafanyia kazi na uhakika insha Allah, kama sio matokeo ya 1-0 2-0, lakini tunaamini mechi itaisha aggregate Simba anaongoza 1.
Bwana sasa huyo ni Kijiko Kijiko, lakini kwa Arusha mpaka sasa hivi Mbongo Mbongo, wewe ni afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha. Mpaka sasa hivi wakati klabu ya soka Simba amefika pale Afrika ya Kusini, hamasa zilikuwa vipi? Lakini pia vipi kwa Arusha, kuna wanachama ambao walisafiri?
Ndani ya mkoa wetu wa Arusha bana, unapoizungumzia Simba Sports Club kama ni timu ambayo ya mkoa, kwa sababu ukiangalia hata ukipiga calculation ukiweka mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zingine, basi kanda yetu ya kaskazini na mkoa wetu wa Arusha utaona zaidi ya asilimia 80 hadi 85 ndani ya kaskazini na mkoa wa Arusha mashabiki wa Simba Sport Club ndio wapo wengi. Na kwa kulithibitisha hilo, wapo mashabiki 8, nadhani mtawaona wakiwepo pale Durban kuangalia mechi hiyo. Ni wakazi wa Arusha na pia ni mashabiki wa kutoka kwenye matawi yetu ya Arusha ambayo ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kama hamasa, kama unavyojua South Africa ni mbali na gharama yake ni nyingi kwa kweli ni kwenda. Lakini kwa sababu Arusha sisi bana, swala la Simba hapakosekani nembo ya Chuga kwenda kuiwakilisha timu, kwenda kuwakilisha sehemu ilipo timu. Hivyo basi wapo mashabiki 8 ambao siku ya Ijumaa watapanda ndege na kwenda South Africa kuisapoti timu yetu. Na upande wa mashabiki kwa ujumla wapo tayari kwa mechi hiyo, na sisi binafsi kauli mbiu yetu ya mkoa wa mashabiki wa Simba Sport Club, kila mechi inapokuja mbele yetu, dua, maombi, sala mbalimbali tunazifanya kuiombea timu yetu ya Simba Sport Club. Na mashabiki wetu wamekubali hilo, na kutakuwa na siku maalum kila shabiki wa Simba atafanya ibada hiyo ama maombi hayo kwa imani yake, basi kuiombea timu yetu. Na tuna imani hatuishii hapa, hii mpaka fainali.
Tumeona mapokezi ni makubwa sana pale Afrika Kusini, labda siri ya mafanikio kwa Simba ni ipi?
Simba sasa hivi kila napoenda ni nyumbani, sio South Africa tu. Nadhani umejionea hata tulivyoenda pale Misri kucheza na Al Masry. Yaani kwa kweli ni kama nyumbani. Simba ni timu kubwa na tunajivunia hili, na ndio maana unapoizungumzia Simba ukumbuke ndio klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Hivyo basi ni moja kati ya giant wa Afrika.
Na Simba kabla hajafika namba 4 kwa ubora Afrika, kila nchi atakapoenda hakosi mashabiki. Tena sio mshabiki mmoja, lazima watakuja mashabiki kadhaa kuja kuipokea timu, na hata mechi inapomalizika bado watatokea mashabiki kuipongeza timu yetu. Nakupa mfano mmoja, tulivyoenda kule Misri, baada ya mechi kumalizika, watu walizunguka msafara wa basi la Simba kumuhitaji Mpanzu wamuone live. Mashabiki wa kule kule Misri ambao wanaipenda Simba Sport Club. Sasa ndugu yangu, sikwambii mapokezi ya Simba Sport Club kule South Africa ni balaa. Popote ilipo Simba, popote ilipo Simba, mashabiki wa Simba hawakosekani. Yaani sawa sawa, Simba kila sehemu tunapoenda tuna tawi letu.
Bwana sawa. Na kauli ya kocha wa Stellenbosch alisema kwamba Simba wanafungika mara baada ya mechi ya awali ambayo mlishinda goli 1-0. Hii kauli unaizungumziaje bwana Kijiko?
Ni kauli ya kuitoa timu pinzani mchezoni kwa sababu mechi ya marudiano itachezwa South Africa ambapo mwenyeji ni Stellenbosch. Umeona bwana? Kwa hiyo kitendo hicho na matokeo chanya yaliyopatikana kwa mpinzani wake ambao ni aggregate ya goli 1, lazima kuna mbinu hizo tunasema ni mbinu za kiufundi au ni mbinu za kivita, ni mbinu za mwalimu kwamba tayari aggregate nimeshapoteza mchezo mmoja wa kwanza kwa goli 1.
Za kivita
Tayari Simba kwa sasa sio Simba miaka 8 iliyopita kwamba eti kwa kuwa unacheza da ndio unasema da nitafungwa. Simba hii ipeleke Santiago Bernabeu unapata matokeo. Kwa hiyo lazima aingie upepo kocha yule na kuingiza na nini motisha kwa wachezaji wake na benchi zima kwa ufundi na mashabiki wa South Africa kwamba tayari timu ile inafungika. Kwa Simba hii lazima tuifunge. Sipingi maoni yake, ni sehemu ya kumtoa Fadlu kocha wetu katika swala la kuiendea mechi hii kukosa confidence ya kujiamini, ila kwa kuwa tuna imani na kocha wetu, tuna imani na kikosi chetu, nionyeshe mchezaji yule mwana mkali na machachari mwenye motisha ya kufanya kila anachokitaka, ana uwezo wa kuamrisha mpira anachotaka yeye, kama Elia Mpanzu pale kwenye timu ya Stellenbosch, kitu ambacho hakipo. Wao wenyewe wanatamani kuwa na mastaa ambao Simba si tunao. Angalia pale Simba sasa hivi ligi yetu na ubora wa Simba, angalia Stellenbosch katika ligi yao ya Afrika Kusini, ubora wao na nafasi yao katika ligi yao, umeona bwana, ni maeneo madogo mno ambao wanafanana na sisi, lakini sisi na wao tumeachana parefu. Sisi tunaweza kushinda popote. South Africa tutashinda, na kama si ushindi wala ni tumekosa sana ni sare. Tena sare yenyewe labda ya kutoka bila bila, ila uwezo wa kutufunga wale hawana. Kwa kikosi tulichonacho, benchi tulilonalo, uhakika wa kupata matokeo chanya nje na ndani tunao.
Chemaloni amerejea na tumuona kwenye msafara. Unampa asilimia ngapi kwenye mechi ambayo inakuja kama atakuwa fit na kocha kumpa nafasi?
Kwa upande wangu si support Chemaloni aanze kwa sababu ndo ametoka injury, alafu mechi hii ni mechi muhimu mno, do or die, kufa na kupona hii mechi. Umeona bwana? Kwa hiyo Chemaloni kwa majeraha aliyokuwa nayo awali na michezo fulani iliyompita, umeona bwana, hawezi kuwa na confidence ya kujiamini akacheza kama anavyocheza Chamou Karabo. Umeona bwana? Lazima umpe muda, otherwise anaweza kuingia kipindi cha pili kuanzia dakika 60 70, tena ikiwa tumeshapata matokeo. Lakini mechi ya kuamua nani aendelee na nani arudi haihitaji majaribio. Inahitaji mtu ambaye ni ngangali, mtu ambaye kwa jasho na roho, kwa jasho na damu yupo tayari kwa namna yoyote ile kuipatia Simba matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja, kuanzia kwa Kamara mpaka mwisho wa kikosi chetu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo binafsi sipendekezi na sitofurahishwa sana kwenye kikosi chetu Bwana Chemaloni akafanyaje, akaanza kipindi cha kwanza au mechi ile akacheza kwenye first 11 ya kwanza, labda ingie hesabu kama muda anaoingiaga Fernandez Mavambo. Hayo mimi ndio maoni yangu kama shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama hai wa Arusha Bus Terminal jijini Arusha.
Bwana sawa, yeye hapo amependekeza kwamba Chemaloni asianze kwenye mechi ambayo inakuja kutokana na ile fitness, lakini pia uhitaji wa mechi. Kwa upande wako Mbongo Mbongo, vipi hili swala la Chemaloni? Amerejea, lakini pia ni mchezaji ambaye ni key players katika eneo la center back. Unapendekeza kocha, unampa asilimia ngapi ya kuanza kwenye mechi ijayo?
Ngoja nikwambie ndugu yangu Godson. Wachezaji wote wa Simba Sport Club wote ni wazuri, wote ni bora, na ndio maana mpaka tunafika hatua hii ya kuweka mguu mmoja ndani kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, wote wameshiriki na ambao hawakushiriki walikuwa majeraha. Kwa hiyo waliokuwa injured Na ambao wanapewa nafasi ya kucheza kama first 11, sisi hatuna mchezaji mbaya, wachezaji wote ni wazuri, na mpaka kufika hapa wao wana mchango wao. Hivyo basi, awe Chemalon, awe mchezaji gani, sisi tunavuka hatua hii. Wachezaji wote wanaelewa nini tunahitaji, timu yetu inahitaji kitu gani, na viongozi wetu wanahitaji kitu gani, lakini bado na nchi yetu inahitaji kitu gani kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa mchezaji yoyote ambaye atapangwa kwenye mechi, kichwani mwake itajirewind kauli ya viongozi, kauli pia rais kutupongeza na kutakia heri katika mchezo huu, lakini pia na kutuangalia sisi mashabiki wao na kuinufaisha timu yetu ya Simba Sport Club. Nikuhakikishie, yoyote atakayepangwa utaona ubora wake katika mechi hiyo.
Bwana, cha kumalizia, wewe kama afisa hamasa, neno lako kwa mashabiki wa Simba mkoa wa Arusha kuelekea mechi hiyo.
Sina maneno mengi, lakini kwa wale ambao watasafiri kwenda Durban, South Africa, safari yao itakuwa siku ya Ijumaa, na kama tulivyokubaliana tutakutana stendi kuu ya mabasi ya Arusha, basi watapata baraka hizo za kwenda South Africa. Lakini wewe mwana Simba popote ulipo, tembea kifua mbele, sisi mguu mmoja upo ndani kwenye hatua ya fainali, lakini maombi, dua mbalimbali yanahitajika. Fanya ujualo, fanya uwezalo, timu yetu ya Simba Sport Club iweze kwenda fainali. Hii tunavuka, hatuishii hapa hadi tunachukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana sawa, Kijiko, kwa kumalizia kabla tujamaliza hapa mechi yenu, kwa kumalizia neno lako kwa mashabiki wenzako, wanachama wenzako wa Simba kuelekea mechi hiyo ya Jumapili.
Kwanza mimi niungane na afisa hamasa wa Simba Sports Club mkoa wa Arusha na msemaji wa tawi bora Arusha nzima au jiji la Arusha wa Arusha Bus Terminal kwa kuiombea Simba dua, kwa kushukuru kwa namna yoyote kutokana na ubora wa Simba wanaofanya. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake, iwe ni Islamic, iwe ni Mkristo, iwe ni mtu ambaye hana imani yoyote. Yupo mtu ambaye sio Muislamu wala Mkristo, ila kwake yeye mapenzi yake ni Simba. Umeona bwana? Kwa hiyo kila mmoja kwa mtazamo wake ana haki ya kuiombea Simba, ana haki ya kufanya na kila namna anayojua yeye, ili mradi asivuke mipaka kuvunja sheria za nchi yetu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naungana na afisa habari wa Simba, afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha kwamba wote tuwe na ushirikiano sisi, kwa sababu timu ina wachezaji 12, ina wachezaji 11 ambao wako uwanjani, lakini tayari timu hii inakamilika zaidi endapo shabiki wa 12 atakuwa ndio mwamuzi na mtia hamasa wa mwisho katika mchezo au katika michezo husika inayowakilishwa na klabu husika. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi na mtazamo wangu mimi na msimamo wangu mimi, naomba mashabiki wote kwa ujumla tuungane ndani ya Arusha na nje ya Arusha, tuiombee Simba yetu, tuiombee kwa hali yoyote na mali, lakini pia tusisahau pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa anachoendelea kuyafanya kuhusu Simba, kuhusu michezo. Tuendelee kumwombea dua njema, Mwenyezi Mungu amjalie, amepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu amjalie amani, Mwenyezi Mungu ajalie amani na upendo nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie mfano nje ya mipira tunaendelea katika mwaka wa uchaguzi, basi Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu uwe ni mwaka wenye heri na neema kwetu, ambapo haitakuwa na mikwazo ambayo itakuwa ni changamoto. Mfano Simba kwa dalili 90% kombe la Afrika tutaleta Tanzania. Basi hiyo huwe ni sehemu ya kuileta amani na kuiboresha amani Tanzania, kwamba sisi Simba sisi Simba ni moja ya timu ambayo tunafanya mazuri na kuwakilisha nchi yetu, kama alichokisema hayati ya Joseph Magufuli, rais aliyepita, kwamba Simba ndio itakayokuja kuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika katika ardhi ya nchi yetu. Lakini la kumalizia pia, afisa hamasa alituambia wanachama wa tawi la Bus Terminal na wana Simba wote kwa ujumla jiji la Arusha kwamba siku hiyo afisa hamasa wa Simba ambaye ni Mbongo Mbongo wa Bongo Land Tanzania ameandaa banda kubwa, sio kubwa sio bora bwana, banda bora ambalo ni VVIP banda la mpira Arusha hii. Ipo hiyo siku, usafiri upo, namba za simu za afisa hamasa zipo. Ukimuhitaji utampigia simu au utaingia katika hashtag za mitandao ya kijamii Mbongo Mbongo Bongo Land Tanzania, Facebook, Instagram, TikTok, mitandao yote ya kijamii Mungu amemjalia yupo. Umeona bwana? Kwa hiyo utaingia katika mitandao yupo, kama namba yake hauna basi Utamtagi, atakutafuta, utamtafuta, atakupa location ni wapi muonane siku ya mechi Jumapili saa 7 saa 8 mchana. Kutana na afisa hamasa wa Simba, atakuonyesha gari ya kupanda, ni wapi banda lipo kubwa kwa niaba ya maandalizi ya kushabikia na kuitia hamasa Simba kimataifa. Kwa hiyo la kwangu mimi ni hilo, tumuunge mkono afisa hamasa wa Simba siku hiyo, asiwe mwenyewe. Mzaramo huyu bwana Mungu amemjalia kaskazini katika masuala ya kimipira, ameichangamsha. Kwa hiyo tusimvunje moyo siku hiyo kwa kuwa kaandaa banda. Hatujui nini kingine kinaendelea. Inawezekana bwana sisi mashehe tupenda ubwabwa. Inawezekana kuna wali ndani yake. Kwa hiyo tusivunjike moyo, twende bwana. Hii ni misimu ya sikukuu, tumetoka kwenye hili tumeingia kwenye Pasaka. Kwa hiyo labda kuna pilau inaendelea. Afisa hamasa, asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki, endelea kuwa na moyo huo huo kuwathamini wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club mkoa wa Arusha, tawi la Arusha Bus Terminal na kaskazini nzima kwa ujumla. Naamini Arusha inakutambua, ila soon taifa pia litakutambua zaidi katika swala la kutia hamasa katika swala la michezo na Simba yote kwa ujumla. Asante sana ndugu yangu.
Bwana sawa, muda bwana sio rafiki bwana, mimi nimalize. Alikuwa na Kijiko lakini pia Mbongo Mbongo ambaye ni afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Godson Jackson. Simba watakipiga siku ya Jumapili, lakini pia maandalizi yanaendelea, wamefika pale, wataanza gym lakini pia mazoezi ya hapa na pale kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya mechi dhidi ya klabu ya soka ya Stellenbosch.